Yaani kifupi nimekupenda tu.
Mimi siwezi nikatoka na mwanamke kama wewe.
Nakupendaga.
Angalia wanamke wagonde huwa siwapendi. Wembamba kama hivi hapana.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.
Hello, mambo vipi? Niite J4G kutoka Sadi TV 255 naishigi huku. Bana, siku leo nakuja na challenge ndogo sana ya mwanamke mapisikali wa home. Je, wataweza kutongoza? Na akiweza tunawachia waweze kutongoza. Bana, tushakasikia mavoko ya wanaume mpaka wakapewa ahadi, lakini kaa makini, tunataka tupate majibu tu hivi punde ya yule mwanaume ambaye alipewa ahadi na mwanamke kusema kuwa takuja kupatia majibu yako. Bana, hii hapa Sadi TV J4G. Enjoy your day ukiwa na Sadi TV, ukiwa na J4G. Twende tusikie mapiskali hapa nyumbani, je, wataweza kutongoza? Na kama wanaweza, mavoko yapo ya maana. Bana, walete kivi namna fulani hivi. Acha mimi nikae upande wa huku hivi kama mbea mbea hivi. Mambo.
Poa.
Kwa majina?
Lulu.
Unaweza kutongoza?
Tajaribu.
Kutongoza kwa mwanaume, mtongoze mwanaume.
Nitajaribu.
Utajaribu. Unajiamini?
Kidogo.
Haya bana, mambo.
Poa.
Kwa majina?
Piki.
Anaona tulia hapa. Bana, kuna challenge kidogo hapo, unaweza kumtongoza mwanaume?
Yeah.
Kazi rahisi kabisa. Unajiamini? Basi tusogelee yule bodaboda pale.
Okay.
Pale yule.
Okay.
Ah, twende. Bana, wapeleke. Twende wote, twende wote, twende wote. Wana tunakwenda na mapisikali, tunataka tujue je, wataweza kutongoza? Tunafuata bodaboda bwana, walete walete walete, njoo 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 taratibu. Unaona tunafika hapa. Bwana tulia hapa. Mambo vipi?
Shwari kaka.
Bwana, tunaomba mnao kidogo tuweze kuzungumza na wewe mawili tu matatu. Dada anataka kuambia tu hapa. Sio utaniambiaje?
Hamna shida basi.
Upo tayari?
Ndio.
Haya, muda wako sasa dada.
Mambo.
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Unaitwa nani?
Felix.
Kwa mimi nishatoka kuelewa mbona?
Kiaje kwanza unaone leo na unataka kunielewa.
Yaani kifupi nimekupenda tu.
Mimi siwezi nikatoka na mwanamke kama wewe.
Kwa nini?
Wanawake wengi ni wazuri lakini we yani hauna type hata kusimama. Yani naona kama vile tunajichosha hata muda wa kusimama na wewe.
Sasa una kasoro gani?
Na mimi najiamini na ndio maana nimekwambia hivyo.
Hongera zako.
Asante.
Asante na mimi.
Ah, mbona umeshindwa? Ah, mwanangu kutongoza kazi. Hii ya leo kutongoza kazi. Ah, mwanangu mimi kitoto kile unakiona kinavutia.
Hayupo fresh.
Mbona umekichunia chunia vile?
Hamna, unajua
Aone mtoto ana shape nini? Ana shape.
ana shape lakini
Sasa njoo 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 kwanza, njoo kwanza, njoo kwanza. Kweli unamkataa dada yangu, angalia si alivyo. Unaona si alivyo?
kweli ni mzuri lakini si yani kifupi yani hazipandi yani kifupi yani.
Tuambie. Kutongoza kazi? Wewe mbona umeshindwa?
Kifupi tu amenikataa.
Ameukataa. Tatizo unaona ni nini?
Kama vile sina nyota.
Hauna bahati. Haya bana, tena upande wa pili hapa mwanangu, asante sana. Unyama wingi, unyama mwezi. Oya. Mambo vipi?
Safi.
Kama mnajuana juana. Bro, unafahamu huyo hapa?
Ah, simjui.
Hamjui. Ni mara ya kwanza.
Ndio mara kwanza kumuona.
Basi tusaidie kamuda uweze kuongea naye tu kidogo kwa dakika 2 au 3, msikilize anataka kuambia nini.
Ah, kawaida.
Yupo tayari. Shuka sasa.
Kaka mambo?
Poa, kwema?
Kwema, unaitwa nani?
Ah, Moze hapa.
Unaitwa Moze, unaishi wapi?
A2.
A2.
Labda ujui Kiingereza shi ade.
Ah, mwanangu mbona unajikubali kubali sana mwanangu?
Ah, sana unyama.
Unyama sana.
Sana.
Dada, utaweza kweli hapa?
Yeah.
Ah, shuka sasa tunakusikiliza.
Mimi naitwa Lulu. Naishi D1, kama hujui D1 D. Sasa, tena nikwambie hivi. Nakupendaga.
Unanipenda kiaje kwanza? Sababu ndio mara kwanza kukutana mimi na wewe, unanipendaga kiaje? Ushaniona wapi na wapi?
Nakuonaga tu mitaani.
Kama wapi?
Kama eneo ya Ade.
Ade. Ushafika Ade? Kwa nani?
Sokoni.
So na maki ukisema unataka maki unajua jina langu yani.
Amna, nakuonaga tu napiga zoezi pale, kuangalia vizuri.
Ah, yani unasema unanipendaga. Sasa mimi kukupenda ndio kipengele hapa. Kwa sababu ukiangalia wanamke wagonde huwa siwapendi. Wembamba kama hivi hapana.
Mbona unakimbia? Baki hapo. Wewe mbona unatongoza atakao jiamini basi.
Itakao jamii ni vipi? Amekugusa?
Hamna, kawaida.
Amesha kujibu.
Yaani asa hapo natakiwa nimuongezee kitu. Sasa inatakiwa nishawishi sana ili nikupende. Kawaida.
Mwanangu tongoza kazi. Tongoza kazi. Ah, tuambie huyu hapa anazingua, tafute mwingine.
Hamna.
Hauwezi. Tongoza kazi. Kwa hiyo niambie tuzo gani ambayo unaweza kupatia mwanaume kwa hali ambayo umeona leo kuwa kutongoza ni kazi?
Ah, shortcut kwanza. Unajibu short.
Kwa hiyo unampatia tuzo gani mwanaume?
Ah, huyo.
Bana, kutongoza kazi. Twenzetu hivi. Masista wawili wamekwenda chali baada ya kushindwa kutongoza mwanaume. Wanakuambia kutongoza mwanaume ni kazi. Bora mwanamke atongoze kuliko mwanamke kumtongoza mwanaume. Bana, walete hivi.
Sadi TV. Sadi TV, in God we trust.